Chama ndio walikuwa mfalme. Unajua katika hizi timu kubwa Simba na Yanga zina wafalme wao. Yanga walikuwa na mfalme Mayele, baada ya kuondoka amekuja kuwa mfalme Aziz Ki. Na Simba Sports mfalme ni Chama. Mimi nilikuwa namuita ni Chief Kuka, mpishi mkuu wa klabu ya Simba. Ni mchezaji mwenye aina yake, ni mchezaji wamekuja Emmanuel Okwi akatengeneza ufaza, lakini alikuwa na sifa moja ambayo mchezaji toka na waona wachezaji wa Kiafrika au Afrika Mashariki au Tanzania wanaokuja katika ligi hii, hata duniani hayupo. Ana sifa moja ambayo watu hawajaiangalia. Chama ana sifa ya kutokuwa mchoyo. Hakuna wachezaji wengi ukiangalia hata Ulaya wengi tu, hata Euro. Mchezaji anapiga chenga alafu anakudondosha. Ana uwezo wa kufunga lakini anampa mwenzake. Hiyo sifa sijaiona mchezaji yote duniani mwenye sifa kama yule. Roho yake ni wazi. Anawapangua akafanya kazi kubwa wanne alafu anakutengenezea na kuwekea kwenye miguu yao. Kwa hiyo watu wanaomkejeli Chama, mimi ni siku moja niliwahi kupata hasira, lakini nikaja nikagundua kuna posho walikuwa hawajampa. Kuna kipindi watu tulimkejeli Chama, si nini na nini. Na kwa sababu uelewe mchezaji ndio kazi yake, mpira ndio kazi yake, miguu ndio riziki yake.
Kiwango chake ameisha.
Ni sawasawa na mkulima, asipoenda shamba anategemea kilimo, mvua isiponyesha analia. Kwa hiyo na mchezaji usipomtegemezea, kumpa matarajio yake aliyoiandaa anayoyategemea, hawezi kuwa na moyo wa kufanyia vitu. Mambo hayo yalikuja wakati unaona hata season tulioenda mwaka jana hakwenda, ni maslahi tu, lakini wakaenda wakarekebisha, tajiri akatoa pesa akapewa, akarudi kwenye mfumo akacheza vizuri. Lakini mchezaji au mwana Simba yote anayekwenda kumkejeli Chama kwamba kazeeka, na muangalia kwamba ana kansa kwenye ubongo, au huyo ni Mswahili, au huyo ni mwanasiasa, au huyo ni mtu ambaye hathamini mchango wa Clatous Chota Chama. Kwa sababu nenda kaangalia sisi za Chama miaka mitatu mfululizo aliocheza kwenye Simba, ndio zimeibeba klabu ya Simba.
Ndio.
Tunakwenda popote tunashindwa, lakini Chama anaenda kuokoa timu.
Robo fainali zile.
Anaingia kipindi cha pili. Anaanza kukula, muda alikuwa anatokea pembeni, lakini anaonyesha vitu. Kwa sababu tusiseme kwamba kwa sababu kaenda Yanga, kwa sababu haya mambo nilishaongea, kwa sababu Simba hata upande wa tajiri hayajanyoka, ni wajanja wajanja, ndio maana mpaka Chama kaondoka.
Na ulitamani pengine Chama aendelee kusalia Simba?
Lazima unakuwa unamtafuta mbadala, sio kwamba umuondoe mzuri hujampata kwanza. Ulikuwa utafute kimya kimya, mwaka huu awepo, andaa watu wakuja kuonekana enzeni, unakuja kumuondosha mwaka ligi inayokuja. Unaposema Chama kazeeka, huyo akili yake sio nzuri. Chama ni Chama, tunamhitaji, ndio maana nampa Chifu Kuka, mpishi mkuu, ni Clatous Chota Chama. Angalia alivyoibeba Simba. Tuache maneno kwamba kaenda na Yanga Afrika, hapana, au kwenda kulipiza kisasi, hakuna. Chama atacheza timu ya Yanga kwa sababu angalia walivyokuwa utengenezaji wa mabao, Chama anavyotengeneza mabao. Huyu Pacome atatokea pembeni, ataenda 7. Chama atasimama, anaweza kutokea hata 11. Wakatengeneza pale, Yanga inaenda kuwa ni hatari tu. Mimi ni coach. Yanga inakwenda kutengeneza balaa, kwa sababu mapungufu yaliyokuwa yanahitajika Yanga ni wafungaji. Ulimuona Mzize makosa yake anayoyafanya. Ilitokea kama ile kuna Mamelodi kapewa mipira miwili, unaona alichofanya, kigugumizi cha miguu.
Ndio.
Na kosa lile kama ukiangalia alitokea tena Zanzibar walipokuwa watu wanacheza na Azam. Kosa lile kalirudia. Sasa sababu nilishawaambia kwamba Yanga wana mtu kijana mdogo kama nyie, Harris Engineer, rais wa klabu ya Yanga, yuko makini sana kwa kijana yule. Si ubaya watu wakajifunza kwake. Jifunze mpaka dakika ya mwisho. Kubali kukosolewa. Mimi napokuwa naikosoa Simba si kwamba siipendi, mimi naipenda. Lakini usipokosoa ukasifia uozo, hii ni nyeupe unasema nyekundu, na matatizo, huijengi klabu yako. Simameni. Ndio maana hata Mwina Kaduguda juzi kaongea Kwamba mashabiki wa Simba ni mamumbumbu na wanachama wao. Mimi nikasema sio mimi Yusufu. Mimi nilishatamka hivi vitu.
Na wewe si shabiki wa Simba lakini
Mimi mwanachama nikasema hivi vitu wanavyoviongelea mimi nilishatamka toka awali. Nikatukanwa kwamba naam, mimi sio chawa.
wakakuita chawa. Eh.
Mimi naipenda Simba. Unapoitendea mabaya Simba, Simba ni timu. Kuna watu tumewapa dhamana yao kuongoza. Wanapokwenda kukosea, hii ni redio, tuko hapa Time FM.
Ndio, ndio.
Mtangazaji unapoharibu, tutakuona wewe mbaya, huitendei haki. Unanielewa? Kuna watu tumewapa dhamana. Sisi kazi yetu tufurahie soka linavyopigwa, basi raha ya mashabiki. Na toka awali nishakwambia mashabiki wanakufa uwanjani, hakuna kiongozi anayekufa uwanjani. Mashabiki wanapoteza maisha. Mashabiki anakwenda anakata tiketi. Anashinda na njaa, aione timu yake ina perform vizuri. Kiongozi anauliza kuna baada ya game kuna posho imebaki ngapi hapo? Nirushie kadhaa. Rusha milioni 50 kwenye akaunti yangu, nyingine gawa hivi, nyingine weka club. Lakini anaenda kulijiwaza, anakula nyama choma, kula juisi, anagonga vitu, maisha yanakwenda burudani, lakini shabiki kapoteza maisha. Yanga imefungwa, wanadondoka wanakufa. Simba imefungwa, wanadondoka. Kwa hiyo hawana machungu ndani ya klabu yetu, katika viongozi ambao wapo wanaoiongoza klabu ya Simba hawaitendei haki.